Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Pigo la Mama wa Kambo. Ili kupata mwendelezo wa simulizi hii, pitia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, ambao pia wanapatikana kwa namba 0677 062 012. Sehemu ya pili ya simulizi ya Pigo la Mama. Mtunzi ni Isaac Frolian. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Martha tayari maji yameshamfika shingoni. Nafsi yake inawindwa kwa karibu na mumewe, na kuliona lile akadhamiria kutoroka na kukimbia pale kijijini. He, Tabu, niambie shoga yangu, jioni yote hii unaelekea wapi? Alizungumza Tunu na kusimama mara baada ya kufika mahali alipokuwa Tabu. Mwanamke usiye na hata mshipa wa aibu wala huruma kwa mwanamke mwenzio, tena rafiki yako kabisa. Unamaanisha nini Tabu kuzungumza hayo? Acha kujifanya kama hujui ulilolitenda. Hivi unafikiri kuna mtu atakusifia kwa kitendo hichi kichafu ulichomfanyia Martha? Hustahili kabisa kuitwa mwanadamu, bali wewe ni nyoka uliyejivika ngozi ya kenge. Alizungumza Tabu kwa ghadhabu na kumshtumu Tunu kwa yale yaliyokuwa ameyatenda. Maneno yale ya Tabu yaliweza kumchoma vilivyo Tunu, maana yote yalikuwa anaelezwa ni ukweli mtupu. Ulipofika ni mbali Tabu. Unafikiri mimi ni mpumbavu kama huyo chizi mwenzio? Lazima Damas atakuja kuwa mume wangu tu, shetani mkubwa wewe. Yalikuwa ni maneno ya dhiaka kutoka kwenye kinywa cha Tunu. Uvumilivu ukawa mdogo kwa Tabu kutokana na kejeli alizokuwa anaendelea kuzitoa Tunu. Akamwasha kibao kikali katika shavu lake mpaka ikapelekea Tunu kuanguka chini na ndoo yake ya maji aliyokuwa ameibeba. Kisha akamuonya vikali na kumweleza kama jambo lolote baya litamkuta Martha, basi lazima Tunu atawajibika katika lile. Tunu alibaki akilia pale chini na kuahidi yale aliyofanyiwa yote pale lazima ataenda kuyataarifu katika serikali ya kijiji ili Tabu aweze kuadhibiwa. Tabu hakuchelewesha muda, akampiga Tunu kibao kingine cha nguvu pale alipokaa chini na kuondoka zake. Alizidi kuendelea na safari yake huku moyoni mwake akiwa anaumia sana kwa kuacha kijiji ambacho alizaliwa na kukulia pale tangu udogo wake na sehemu alipozikwa mama yake mzazi. Akili ya haraka ambayo Martha aliipata aliona ni bora akaelekea kituo cha magari yanayoelekea Dar es Salaam ili aweze kuondoka kabisa maeneo ya Lukunguni mkoani Morogoro. Baada ya mwendo wa miguu wa dakika 30, Martha akaweza kufika kituoni, lakini kwa bahati isiyo njema hakukuwa na gari yoyote ile inayoelekea Dar es Salaam. Maana giza nalo tayari lilianza kutanda katika anga. Hakuona sehemu yoyote ya kwenda zaidi. Martha akaona ni heri akaendelea kukaa pale pale kituoni, huku akiamini pengine linaweza likajitokeza gari lolote lile. Hakika kama wahenga wanenavyo ile methali kuwa Mungu huwa hamtupi mja wake. Mara muda si punde likapita roli la mizigo likiwa limesheheni mazao mbalimbali kutoka pale Lukunguni. Lilisimama pale kituoni na wakapakia abiria wote walikuwa wanaelekea Dar es Salaam, maana nalo lilikuwa linaelekea huko. Martha naye akajumuika na abiria wengine na kuingia katika lori lile, japo alikuwa hatambui ni wapi atakapofikia na wapi atakwenda kuishi katika jiji la Dar es Salaam. Yakiwa majira ya saa 6 usiku na ikiwa ni mara ya kwanza kwake Martha akawasili Dar es Salaam na kushushwa katika eneo la Ubungo. Nuru ya mwanga kutoka katika taa mbalimbali zenye kuangaza na kulipendezesha jiji hili, magorofa na vitu vingi vilikuwa vigeni kwa Martha, na kila alipoangaza macho yake na kutazama sehemu mbalimbali alizidi kuvutiwa na mazingira yale, maana alipokuwa kijijini sifa nyingi alizipata kuhusiana na mji huu. Lakini baada ya yote hayo bado kichwani mwake alikuwa haelewi ni wapi aelekee usiku ule, ukizingatia ni bado mgeni katika mji ule. Hivyo akaamua kutafuta mahali na kuketi ili aweze kutafakari vizuri. Akiwa ameketi Martha, huku kichwa chake akiwa amekiinamisha kuelekea kutazama chini, mara alihisi kitu mithili ya upepo mbele yake, na alipoinua kichwa alimuona mtu akiwa amekamata mkoba wake na kukimbia mithili ya digidigi akimbiavyo hatari.
Martha alishtuka sana. Alisimama na kupiga mayowe ya kuomba msaada ili aweze kuupata mkoba wake. Kwa wakati ule tayari usiku ulikuwa mkubwa, hivyo kila mtu aliyekuwepo katika eneo lile hakuwa aliyefikiri wala kusikia kilio kile cha Martha. Zaidi, kila mmoja alikamata njia yake alivyoona inampasa na kuendelea na mambo yake binafsi. Baada ya kupiga mayowe na kuomba msaada bila kupata mafanikio yoyote, Martha akabaki kulia tu, maana hakuwa hata na fedha kidogo aliyokuwa nayo. Yote ilikuwepo katika mkoba ule ulioibiwa na mwizi yule, tayari alikuwa ameshakimbia umbali mrefu. Huzuni ikiwa imemtawala na akiwa amekata tamaa kabisa ya kupata mkoba wake, mara Martha akasikia sauti ambayo ilimshtua kidogo. Alipoinua macho yake kutazama mbele, alimuona kijana mmoja akiwa ameukamata ule mkoba wake uliokuwa umeibiwa na akihitaji kumrejeshea. Martha alisimama na kuupokea kwa uharaka na kuanza kuukagua. Asante sana kakaangu, yani sielewi hata nikushukuru vipi. Usijali dada, ila nakusihi kuwa makini sana na vitu vyako, maana hili jiji ni chafu sana, hasa nyakati hizi za usiku, na ukizingatia wewe ni mtoto wa kike. Nashukuru sana kaka. Pia bila kusahau mimi naitwa Martha na ni mgeni kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Asante na nashukuru kukufahamu pia. Upande wangu unaweza kuniita Richard. Na makazi yangu ni hapa Dar es Salaam, ijapokuwa nilikuwa safari na sasa ndo narejea nyumbani. Nashukuru kwa kweli, nashukuru kwa kuweza kufahamu kaka, na pia asante sana kwa msaada huu ulionipa. Ondoa shaka kuhusiana na hilo dada. Kusaidiana kwetu ni jambo la kawaida, maana sote sisi ni ndugu. Lakini umesema ni mara yako ya kwanza kufika hapa Dar es Salaam. Mbona huna hata mtu aliyekuja kukupokea? Aliuliza Richard, lakini Martha alibaki kimya na taratibu machozi yakaanza kumtiririka huku akikumbuka yale yote yaliyomsibu mpaka kufikia yeye kukimbilia mjini. Richard alishangazwa sana na lile na akashindwa kuelewa kwa nini Martha analia mara tu baada ya yeye kumuuliza swali lile. Mbona unalia sasa? Vipi, kuna tatizo lolote linakusumbua? Ni stori ndefu sana kakaangu, mpaka kufikia mimi niwe hapa, ila nitakusimulia kwa ufupi ili uweze kufahamu chochote kile kuhusiana na aliyonisibu. Alizungumza Martha kwa unyonge, kisha wakaketi na kuanza kumsimulia Richard juu ya mambo aliyoyapitia. Baada ya kusimuliwa kwa ufupi visa na mikasa ambayo alikumbana nayo Martha, ilimgusa sana Richard na akajikuta moyoni mwake akisukumwa na kuhitaji kumsaidia Martha zaidi ya pale alipomsaidia. Pole sana dada kwa yote yaliyokukuta. Hiyo ni mitihani ambayo mwanadamu yeyote aliye hapa duniani itamlazimu kuipitia. Hivyo usihuzunike sana. Pengine Mungu anakuandalia njia nzuri ya mafanikio, ndio maana unapita katika mitihani yote hiyo. Asante sana kaka Richard. Hata mimi pia naamini katika hayo uyasemayo. Alishukuru Martha kwa maneno mazuri na ya kutia moyo aliyokuwa anaelezwa na Richard. Sambamba na hilo Martha, mimi nipo tayari kukusaidia. Na pia kama hutojali, naomba ukubali twende ukaishi kwangu, maana wewe ni sawa na dada yangu. Hivyo moyoni mwangu nimejikuta nikihisi kupata huzuni sana kwa mateso na changamoto zote ulizozipitia. Alizungumza Richard na kumwacha Martha akiwa ameduaa mithili ya amepigwa na butwa la jambo fulani. Asante, asante sana kaka Richard. Yaani nashindwa kabisa hata nikushukuru vipi kwa msaada huu mkubwa unaotoa kwangu. Mungu akubariki sana kaka. Haina haja ya kunishukuru sana dada Martha. Zaidi tumshukuru Mungu kwa pumzi na rehema zake anazotujalia. Usiku umeshakuwa mkubwa sana. Ni vyema twende tukatafute mahala pa kupumzika, halafu pakisha pambazuka turejee wote nyumbani. Alisema Richard na kumweleza Martha. Moyoni mwake Martha alimshukuru sana Mungu kwa maana hakutegemea kama angeweza kupata msaada mkubwa kama ule kutoka kwa Richard. Wakatoka kwa pamoja pale kituo kikuu cha mabasi Ubungo na kwenda kutafuta vyumba vya wageni ili waweze kupumzika, maana usiku ulishakuwa mkubwa mno. Kisha pambazuko la siku inayofuata ikiwadia, ndipo waweze kuelekea nyumbani kwa Richard. Richard alikodi vyumba viwili katika nyumba ya kulala wageni. Kimoja akakitumia yeye na kingine akakitumia Martha.
Richard mume wangu. Ndiyo mke wangu kipenzi. Nakupenda sana na sitamani kukaa mbali nawe hata kidogo, na kuomba moyo wako uwe nami daima katika maisha yako. Ondoa hofu kuhusiana na hilo mke wangu. Kila nikutazamapo na kuona ni sawa na nuru ambayo inaongoza ni wapi nielekee. Maisha yangu yapo mikononi mwako na sitoweza kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako. Asante Richard. Tumbo langu limeanza kuuma. Nahisi mwanao ameanza balaa lake. Sio balaa hilo mke wangu, bali mwanangu anafurahia upendo wa kweli uliopo kati ya baba na mama yake. Richard mume wangu, angalia huko mume wangu, linakuja hilo. Hapana, Valeria. Alishtuka Richard usingizini. Hakika ilikuwa ni njozi mbaya mno ambayo ilimpelekea Richard baada ya kukurupuka na kutoka usingizini. Machozi yalimtiririka kwa wingi sana, huku jasho jingi lilikuwa linamchirizika katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Akiwa katika hali hiyo, mara mlango wa chumba chake ukagongwa, maana tayari kulikuwa kumepambazuka. Alipokwenda kuufungua alimkuta Martha akiwa pale mlangoni. Wakasalimiana, kisha Richard akamweleza Martha ampe nafasi ajiandae kidogo ili waweze kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa Richard kutokea pale hotelini walipofikia. Baada ya masaa matatu kupita, Richard pamoja na Martha wakaweza kufika nyumbani kwa Richard. Akafungua mlango wa nyumba yake na kumkaribisha Martha waweze kuingia ndani. Ingawa nyumba yake ilikuwa ya kawaida tu, lakini vitu vingi vya ndani vilijitosheleza na kuipendezesha nyumba ile. Baada ya kuingia ndani, Martha alibaki kushangaa tu, maana vitu vingi vilikuwa vigeni machoni mwake. Pamoja na yote yale, lakini Martha alishangazwa kidogo na ukimya mkubwa uliokuwa umetawala mle ndani. Hongera sana kaka Richard, hakika nyumba yako inapendeza na inavutia sana. Asante dada, pia karibu sana hapa nyumbani, alisema Richard na kumshukuru Martha kwa pongezi zake, pia bila kusahau kumkaribisha pale nyumbani. Asante sana kaka, hakika dunia yote hii ingekuwa na wanaume wenye moyo kama wako, ingependeza sana. Kwa nini unasema hivyo dada Martha? Aliuliza Richard kwa mshangao kidogo. Una moyo tofauti sana na una hekima ya hali ya juu na mtu aliyejaliwa kuwa na huruma. Hakika nitazidi kumwomba Mungu baraka kubwa ikawe ndani yako, na pia sitaweza kukusahau na kusahau hisani hii kubwa ulionifanyia kakaangu. Alizungumza Martha mpaka akajikuta machozi yakimdondoka kutokana na msaada mkubwa ule aliopata kutoka kwa Richard. Richard alijitahidi kumtuliza Martha aweze kunyamaza, huku akiendelea kumkumbushia msemo wake kuwa sisi sote tuliopo hapa duniani ni ndugu, hivyo lazima tusaidiane na wala haina haja ya yeye kushukuriwa namna ile. Baada ya kutulia kidogo, Martha akahitaji kumuuliza kitu Richard. Kaka Richard, aliita Martha. Ndiyo dada. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza kwa swali hili nitakalokuuliza. Bila shaka dada, niulize tu. Uko na mke? Na kama uko naye, yuko wapi kwa sasa? Alisema Martha na kumuuliza Richard. Swali hili la Martha lilikuwa gumu mno kwa Richard na likamfanya ayakumbuke mambo mazito ambayo yalikuwa ameyapitia katika maisha yake. Akasita kidogo kulijibu, ila akahitaji kumweleza kitu Martha kuhusiana na lile. Kwa nini dada Martha umeniuliza swali hilo? Aliuliza Richard. Natamani kujua tu, maana toka tufike hapa nyumbani sijaona kuwepo kwa mtu yoyote unayeishi naye. Sawa, nimekuelewa dadangu, ila tambua kwa sasa sina mke, ijapokuwa hapo awali nilishawahi kuwa naye. Nashukuru kwa kunifahamisha hilo kaka Richard, ila kama utojali, napenda kufahamu pia huyo mke wako wa awali yuko wapi kwa sasa? Alizidi kuuliza Martha na kuzidi kumkumbusha machungu Richard kutokana na maswali yale. Ni stori ndefu sana dadangu, ila mwanamke huyo unayemzungumzia kwa sasa hayupo tena katika ulimwengu huu. Yaani namaanisha ni marehemu. Eti? Oh, pole kakaangu, na pia nisamehe sana kwa kukuuliza swali hili, Sikutarajia kabisa kuyasikia hayo. Usijali dada, na pia huna haja kuniomba msamaha wala kujisikia vibaya, maana hayo yameshapita tayari, alisema Richard na kumtaka Martha asiwe na shaka yoyote ile kwa maswali yale aliyouliza. Asante kaka, na pia sitochoka kukushukuru kwa msaada huu mkubwa ulionipa. Asante sana kaka Richard, alisema Martha na kuzidi kutoa shukrani kwa hifadhi ile aliyopata. Baada ya mazungumzo mafupi, Richard akamchukua Martha na kumwonyesha mazingira ya nyumba yake na kumkabidhi chumba ambacho atakitumia kuishi pale nyumbani. Katika kijiji cha Lukunguni kilichopo mkoa wa Morogoro, siku hii mzee Alberto alikuwa na hofu sana nafsini mwake kutokana na jambo tofauti lililojitokeza. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linampa shida mzee Alberto ni kutokana na ndoto aliyokuwa ameiota katika usiku uliopita. Njozi aliyoiota ilimuogopesha sana mpaka ikamfanya kutokuwa na uwezo wa kwenda katika shughuli zake za kawaida. Mume wangu, aliita mkewe na mzee Alberto. Ndiyo mke wangu. Vipi leo uendi shambani? Maana tangu umeamka umeketi tu hapo kitandani. Hakika leo sitaweza kwenda shambani mama Emi, maana kuna ndoto mbaya sana nimeiota, alisema mzee Alberto na kumweleza mkewe. Alimuita mama Emi kwa kuwa binti mmoja wa mkewe alikuwa akiitwa Emi. Ndoto? Ndoto gani hiyo tena mume wangu? Aliuliza mama Emi huku akiketi karibu zaidi na mahali alipo mzee Alberto. Usiku wa leo nimemwota marehemu mke wangu. Alikuja mbele yangu huku macho yake yakionekana yakitiririka machozi ya damu. Alinililia na kunilaumu sana kwa nini nimevunja maagano tuliyokubaliana kabla hajafa. Maagano? Maagano gani hayo mliokuwa mmewekeana? Mbona unaniogopesha? Aliuliza mama Emi na kuhitaji kujua maagano yale. Kabla umauti haujamfika mke wangu, alisisitiza sana niwe makini sana na binti yetu na nimlee katika misingi mizuri ili isije ikatokea akataabika hata siku moja, angali mimi bado nipo hai. Hakika usiku wa leo mama Martha alinilaumu sana na kuniuliza kwa nini namtesa binti yake namna hii, alisema mzee Alberto huku akianza kujutia kwa yale aliyoyafanya kwa binti yake. Hizo ni ndoto za kawaida tu mume wangu, na hilo si ajabu likawa ni pepo chafu, hivyo usilitilie maanani kabisa. Unasema hivyo kwa sababu hutambui chochote mama Emi, lakini nahisi jambo baya sana kutokea siku za usoni kama Martha hataweza kurudi hapa nyumbani. Unasemaje? Unamaanisha kila kikaragosi kirudi hapa? Sihitaji kabisa kumuona na wala usije ukathubutu kumleta hapa nyumbani kwangu, alizungumza mama Emi kwa ukali na hasira, kisha akasimama na kuondoka huku akimwacha mzee Alberto akiendelea kutafakari yale yaliyomsibu. Saa, siku na miezi ilizidi kusonga, maisha ya Martha yalizidi kuwa mazuri kwa kuendelea kupata msaada mkubwa kutoka kwa Richard. Richard alikuwa ni kijana wa tofauti sana. Licha ya msaada mkubwa alikuwa anampatia Martha, lakini aliendelea kumhudumia na kudumisha heshima yake na kumthamini Martha kama dada yake aliyezaliwa naye tumbo moja. Kaka Richard, aliita Martha katika maongezi yao ya kawaida yeye na Richard. Ndiyo dada Martha, samahani kama utapendezwa na hicho nitakachohitaji kukuambia, kuna jambo nahitaji kukueleza. Bila shaka, ongea tu dadangu kipenzi. Maisha yanaenda kasi sana na siku zinazidi kusogea. Binafsi naona ni vyema ukatafuta mwenza wako sasa, ili angalau upate faraja ya moyo ambayo umeikosa kwa muda mrefu tangu ulipoondokewa na mke wako, alizungumza Martha na kumweleza Richard. Asante sana dadangu kwa kunijali, ila ngoja nikueleze kitu. Kwa sasa moyo wangu una faraja sana kwa kuwa wewe pekee dada yangu kipenzi unatosha kunifanya niwe na raha nyakati zote. Hapana kaka, si vyema ukaishi hivyo milele. Ni muhimu ukawa na ubavu wako wa kushoto ambaye ataweza kutimiza haja ya moyo wako pia. Usijali dada, katika maisha yangu nilimpenda mwanamke mmoja tu na siwezi kuvunja ahadi yangu kwake, japokuwa kwa sasa haipo tena katika ulimwengu huu. Labda ngoja nikusimulie kidogo maisha yangu na mke wangu jinsi alivyokuwa na umauti ulivyomfika, alizungumza Richard na kuhitaji kumsimulia Martha maisha yake yeye pamoja na marehemu mke wake jinsi alivyokuwa hapo awali. Varelia alikuwa ni mwanamke pekee ambaye nilimpenda sana katika maisha yangu. Alikuwa ni binti mnyenyekevu na mwenye kutambua thamani yangu kwake. Furaha, amani, upendo na mshikamano vilitawala katika maisha ya ndoa yetu, maana tulijitahidi kudumu katika misingi ya upendo na kulinda kiapo chetu mbele ya Mungu ambacho tulikiapa siku tuliyokuwa tunafunga ndoa yetu. Ilituchukua muda mfupi sana tangu tuweze kufunga ndoa. Varelia akaweza kushika ujauzito. Furaha ilizidi kuongezeka kwetu maradufu, maana nilitaraji nami naenda kuitwa baba na mke wangu anaenda kuitwa mama wa mtoto wetu atakayezaliwa. Tulianza maandalizi ya kumpokea mtoto wetu, lakini tukajikuta tumesahau kuwa Mungu naye ana nafasi yake katika yale tunayoyapanga sisi wanadamu. Nakumbuka siku ya kujifungua ilipowadia kwa mke wangu, na ndio siku ambayo mauti ulimfikia. Na alisimulia Richard, lakini akajikuta anashindwa kuendelea na machozi yakaanza kumtiririka. Uchungu mkubwa alihisi kuupata ndani ya moyo wake, hususan kila alipokuwa anavuta taswira ya aliyopitia na kumkumbuka marehemu mke wake. Machozi ya huzuni yalizidi kutiririka mashavuni mwa Richard, mithili ya maji yasiyokauka yateremkavyo katika maporomoko. Martha alijitahidi kumtuliza na kumpa moyo kupitia maneno mazuri ya kumfariji. Pole kaka Richard, na wala usihuzunike sana, maana yote hayo ni mipango ya Mungu, na sote tuliopo chini ya jua tunapitia changamoto kama hizo. Ni kweli dada Martha, lakini kila ninapomkumbuka mke wangu huwa nasikia huzuni sana moyoni mwangu. Mpaka muda mwingine huwa najiuliza nimekosa nini kwa Mungu, maana toka udogo wangu nimekuwa mtu wa kupitia mateso tu katika maisha yangu. Alizungumza Richard kwa huzuni sana. Hakuna kosa lolote ulilotenda kwa Mungu, ila hizo ni changamoto za kidunia tu amekupatia kakaangu. Lakini ningependa kujua ilikuwaje mpaka marehemu mke wako akafariki siku ya kujifungua kwake, alisema Martha na kumuuliza Richard. Siku ile ilikuwa ni siku njema kabisa kwa mzee Alberto. Mawazo yalikuwa mengi sana, hasa zaidi kutokana na ndoto alizokuwa anaziota kwa muda mrefu. Alijikuta nafsini mwake akijilaumu sana kwa mateso yote aliyompatia binti yake na kuvunja ahadi aliyowekeana na marehemu mke wake angali ikiwa bado yupo hai. Akatoka nyumbani na kuelekea mpaka katika kaburi alilokuwa amezikwa mkewe, huku akilia kilio cha kujuta. Alizidi kumwomba marehemu mke wake msamaha kwa yote yale aliyotenda kwa binti yao. Akiwa pale katika kaburi la mke wake na akiendelea kutubu makosa yake, mara upepo mkali ukavuma na mzee Alberto akajikuta usingizi mzito unamchukua na kulala juu ya kaburi la mke wake. Akiwa katika usingizi huo akahisi ameenda katika dunia tofauti sana, na akamwona mkewe akiwa amesimama mbele yake huku akilia machozi yenye rangi nyekundu. Alberto mume wangu, kwa nini umekuwa msahaulifu na kuyavunja yale yote ulioniahidi kuyatenda? Kwa nini umemfanya binti yangu kuwa mtumwa katika falme yake? Naomba unisamehe Mainda mke wangu. Hakika mimi ni mkosefu kwako, mkosefu sana. Lakini leo hii nimekuja kukiri kosa langu na nahitaji msamaha wako mke wangu. Ni vigumu sana mimi kuweza kukusamehe. Chozi la binti yangu limenitesa sana huku nilipo, na lazima upate adhabu katika hili. Tafadhali mke wangu, usifanye hivyo. Nipo tayari kufanya lolote lile utakaloniagiza nitende, ili mradi tu unisamehe. Sawa, naweza kukusamehe, lakini kwa kutimiza mambo haya mawili nitakayokueleza. Kwanza, muache mwanamke uliye naye sasa, na pili, ni lazima ukamwombe binti yangu msamaha mpaka akubali kukusamehe. Bila shaka nitatimiza hayo haraka iwezekanavyo, mke wangu Mainda. Ghafla upepo uliokuwa unavuma kwa kasi sana ukatulia, na mzee Alberto akazinduka katika usingizi mzito ambao ulikuwa umemchukua pale alipolala katika kaburi, huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi mno na jasho jingi liliendelea kumtoka mwilini mwake. Aliogopa sana, maana alihisi kama yupo ndotoni kwa yale yaliyomkuta pale katika kaburi la mkewe. Akatoka haraka na kukimbia eneo lile. Akiwa njiani aliyakumbuka sana yale aliyozungumza na marehemu mke wake pale makaburini. Akaamua kuongoza njia moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Damas ili akamwone binti yake. Alipofika nyumbani kwa Damas, mzee Alberto akabisha hodi na akaona jambo ambalo lilimduaza na kushangaza sana. Mzee Alberto alishangaa sana mara baada ya yeye kubisha hodi kumwona Tunu ndiye aliyefungua mlango kutokea ndani. Tunu, unafanya nini nyumbani kwa binti yangu tena ukiwa unatoka chumbani kwake na mumewe? Aliuliza mzee Alberto kwa mshangao sana na kumfanya Tunu aangue kicheko cha nguvu kabla ya kumjibu. Ah, hakika unanifurahisha sana we mzee. Eti unafanya nini nyumbani kwa binti yangu? Swali hilo nenda kamuulize mwanao ambaye hawezi kumlea mwanaume ipasavyo. Upo? We binti, unatambua ile unaolifanya ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa mila zetu. Unathubutuje kuingia katika himaya ya mtu na kujimilikisha madaraka yasiyo ya kwako? Kama ulikuwa hutambui we mzee, hii sasa ni himaya yangu na sio ya binti yako. Tena Damas ni mume wangu mimi na binti yako ameshapoteza kila kitu hapa. Sasa nimeanza kupata picha. Inawezekana wewe ndiye ukawa sababu ya Damas na mwanangu kuweza kufarakana kila siku katika ndoa yao. Mimi nakwenda, ila nikija kubaini kuwa ni wewe ndiye chanzo cha binti yangu kupotea. Tunu, Tunu, Tunu. He. Utanipa sababu ya mimi kuliita jina lako mara tatu. Alizungumza mzee Alberto huku akimtazama Tunu kwa hasira sana, kisha akatoka na kushika njia ya kurejea nyumbani kwake. Maneno yale ya mzee Alberto yalimfanya Tunu kuogopa sana, maana shutuma zile alizopewa zote zilikuwa ni ukweli mtupu, maana yeye ndo alikuwa chanzo cha Damas pamoja na Martha kuachana. Uoga ulizidi kumjaa mpaka akahisi kupata baridi mwili mzima. Akatoka haraka pale nyumbani na kuelekea nyumbani kwa Tabu ili aweze kumsaidia katika lile, japokuwa walikuwa wapo katika ugomvi wa muda mrefu sana. Ilikuwa ni mida ya jioni baada ya mimi kutoka kazini. Nilimkuta mke wangu akiwa na raha sana siku ile, kwa kuwa alikuwa amebakiza siku chache yeye kuweza kujifungua. Nakumbuka baada ya kupata chakula pamoja cha usiku siku ile, mke wangu akaniomba tutoke pale nyumbani tukatafute sehemu yoyote tulivu ili akanieleze jambo muhimu ambalo lilinipasa mimi kulifahamu. Nami nilimpakia katika gari na kutoka naye nyumbani. Tukiwa njiani, mambo mengi tuliendelea kuzungumza, hususan kuhusu mtoto wetu ajaye. Amani na furaha ikiwa imetutawala ndani ya gari na tukilifurahia pendo letu kwa raha zote. Ghafla ulisikika mlio mkali wa honi ya gari na Richard aliendelea kumsimulia Martha juu ya kifo cha mke wake kilivyotokea, na wakati akiendelea kuyaongea yale, ilimlazimu kunyamaza kidogo na kutoa kitambaa kwa ajili ya kufuta machozi ambayo yalikuwa yanamtoka kwa wingi sana. Pole kaka Richard, lakini baada ya kusikia mlio huo wa honi ya gari, nini kilitokea? Aliuliza Martha kwa shauku kubwa na kutaka kuendelea kufahamu zaidi. Mke wangu ndo alikuwa wa kwanza kuliona lori lililokuwa linakuja upande wetu. Alipiga kelele na kuniambia, angalia uko Richard mume wangu, linakuja hilo. Nami baada ya kugeuka kutazama upande wa pili, ndipo lori lile lilipotuvaa na kuisambaratisha gari yetu vibaya mno. Sikuweza kukumbuka kilichoendelea pale zaidi. Nilipokuja kupata fahamu, nikajikuta niko hospitali, huku sehemu kubwa ya mwili wangu ukiwa umetawaliwa na majeraha yenye kunipa maumivu makali. Baada ya fahamu zangu kurejea, jambo la kwanza nililohitaji ni kufahamu hali ya mke wangu na wapi alipo. Nakumbuka daktari niliyemuuliza alitikisa kichwa akimaanisha kunisikitikia na kunieleza kuwa ni wiki mbili zimepita tangu ajali ile itokee na mke wangu tayari alikuwa amefariki, maana kumbe ajali ile ilimpelekea kupata uchungu wa kujifungua kwa sababu alikuwa ameshapoteza damu nyingi katika ajali. Hivyo yeye pamoja na mtoto aliye tumboni walifia hospitali.
Alimaliza simulizi yake Richard kwa huzuni sana, huku akizidi kulia, maana alikuwa amemkumbuka mno marehemu mke wake. Martha alimuonea sana huruma Richard kwa yale yaliyomsibu katika maisha yake. Akajitahidi kumtuliza na kumweleza maneno ya kumfariji. Baada ya kutoka nyumbani kwa Damas, mzee Alberto alirudi nyumbani akiwa na hasira sana siku hiyo. Mke wake aliweza kuligundua lile, akamfuata na kuhitaji kuzungumza naye. Vipi we mzee? Mbona umerudi uso wako umekunjamana namna hiyo na ulienda wapi tangu asubuhi bila kuniaga? Aliuliza mama Emi, lakini mzee Alberto alibaki kimya. Sinaongea na wewe Alberto, au ndio ulienda kulitafuta hilo linyau lako? Alizidi kuuliza mama Emi. Kauli ile ya mtoto wake kufananishwa na mnyama aina ya paka ilimkasirisha sana mzee Alberto. Akamtazama mke wake kwa hasira, kisha akainua mkono wake na kumzaba kibao kikali kwa lengo la kumuonya kwa yale aliyoyaongea. Inatosha mama Emi, sihitaji uendelee kuongea huo upuuzi wako tena, alizungumza mzee Alberto kwa ukali. Alberto, leo unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga? Mwanamke shetani sana wewe, umesababisha nimetenda dhambi ambayo inanifanya kujuta nafsini mwangu kila siku. Nimempoteza binti yangu kwa sababu ya upumbavu wako, na kwa hili inatosha kukuelezea kuwa sihitaji kuendelea kuishi na wewe tena. Hivyo naomba chukua watoto wako na uondoke hapa nyumbani kwangu. Hapana Alberto, mume wangu, naomba usifikie huko. Kipindi chote mimi nilikuwa nahitaji kutengeneza maisha mazuri ya binti yetu Martha, na kuomba usinifukuze hapa nyumbani mume wangu. Unajua nitapata aibu sana hapa kijijini kama utaniacha. Naomba unielewe mama Emi, sihitaji kusikiliza chochote kutoka kwako. Chukua watoto wako na uondoke haraka iwezekanavyo hapa nyumbani kwangu, aliongea kwa msisitizo mzee Alberto huku akiwa na ghadhabu mno. Baada ya kumwona mzee Alberto akionekana kuyamaanisha yale anayoyasema, mama Emi ilibidi awe mpole na kuzidi kumbembeleza mume wake ili asimfukuze pale nyumbani. Mzee Alberto hakuhitaji kusikia lolote kutoka kwa mkewe, maana kila alipokumbuka mateso aliyopitia binti yake, tena sababu akiwa mkewe, alizidi kuumia sana moyoni mwake. Hivyo hakuhitaji kurudi nyuma katika lile aliloliamua. Huku hofu na uoga ukiwa bado umemjaa, Tunu aliwasili nyumbani kwa Tabu. Kabla ya kubisha hodi, Tunu akajikuta akisimama pale mlangoni kwa muda mrefu, huku akitafakari ni vipi ataanza kumwingia Tabu, maana ni muda mrefu sana umepita bila ya wao kuwa katika maelewano mazuri. Baada ya kutafakari sana, mwisho akakaza roho na kubisha hodi. Tabu naye baada ya kusikia hodi ile akafungua mlango ili aweze kumfahamu mtu abishaye hodi. Tunu, umefuata nini nyumbani kwangu? Alishtuka Tabu baada ya kumwona Tunu pale mlangoni kwake. Ndio mimi Tunu, rafiki yako. Leo nimekuja na jambo moja tu kwako shoga yangu. Jambo gani hilo? Na kuna ulazima gani wa mimi kulifahamu? Punguza hasira rafiki yangu. Kwa sasa nina shida kubwa sana, ndio maana nimekuja kwako uweze kunisaidia. Aliongea Tunu kwa upole sana huku akiweka sura ya huruma. Tabu alicheka sana maana alishatambua tatizo linalomsumbua Tunu. Nafahamu kinachokusumbua Tunu, labda nikutaarifu tu. Damas ametoka hapa nyumbani kwangu muda si mrefu, na kibaya zaidi ameshaujua ukweli wote kwa wewe ndio ulikuwa chanzo cha yeye kuachana na Martha. Unasemaje Tabu? Damas ameshafahamu kila kitu. Amefahamu vipi? Tatizo lako ulijisahau sana, kwani hujui kuwa mtenda naye utendewa. Sina chochote cha kukusaidia. Nenda tu kapambane na hali yako shoga. Alizungumza Tabu na kuingia ndani huku akimwacha Tunu akiwa ameduaa pale nje baada ya kuyasikia yale. Alizidi kuchanganyikiwa Tunu na uoga ulizidi kumjaa, maana alimfahamu Damas anapokuwa na hasira huwa mtu mwingine kabisa na yule uliyemzoea. Akili ya haraka ikamtuma ni heri akimbie pale kijijini na kwenda kuishi kijiji kingine ili aweze kuinusuru nafsi yake. Yale aliyokuwa anafikiri Tunu yalikuwa hayapingani na ukweli. Damas alirudi nyumbani akiwa na hasira sana baada ya kutaarifiwa kila kitu na mzee Alberto. Alijutia sana nafsini kwake kwa kumpoteza mwanamke ambaye alikuwa muhimu sana katika maisha yake kama Martha.
Kutokana na hasira aliyokuwa nayo, alihitaji afanye kitu kwa Tunu ili ampe fundisho kwa kile alilomtenda. Maisha ya Richard pamoja na Martha yalizidi kuwa mazuri. Pia zilikuwa zimebaki siku chache kabla Martha kuweza kujifungua. Richard aliendelea kuhakikisha huduma zote muhimu Martha anazipata kwa wakati, ikiwemo kuhudhuria clinic kila tarehe aliyopangiwa. Naam, unaweza kusema dunia hadaa, binadamu shujaa. Yaliyomkuta Martha ndiyo yanajiri kwa Tunu. Hakika kweli malipo huwa ni hapa hapa duniani, na Mungu humtazama kila kiumbe chake kilichopo katika ulimwengu huu. Usikose sehemu ijayo ili kuendelea kuyapata mengi kupitia simulizi hii ya Pigo la Mama wa Kambo.